Mkenya Mansur Mohamed Surur amekiri kuhusika na njama ya biashara haramu ya pembe za ndovu na ulanguzi wa dawa za kulevya humu nchini pamoja na nchini Marekani. Surur amekiri makosa hayo kwenye uamuzi wa mahakama ya jimbo la Manhattan baada ya kukamatwa. Kwa mujibu wa hakimu wa mahakama hiyo ya kusini mwa jiji la New York, Mansur alihusika na uwindaji haramu wa zaidi ya pembe 100 za ndovu na amekuwa akisakwa baada ya ubalozi wa Marekani humu nchini kutoa tangazo dhidi yake na wenzake Badru Abdulaziz Saleh na Abdi Hussein Ahmed. Familia pamoja na wanaharakati wa haki za binadamu huko kaunti ya Nandi wanataka uchunguzi zaidi dhidi ya mauaji ya msichana wa kidato cha kwanza Beryl Jerop aliyefariki shuleni mwaka jana. Wito huo umetolewa kwa ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma kuanzisha upya uchunguzi huo baada ya ripoti ya awali kuiondolea lawama shule ya St. Teresa of Avila Ndalat alikosomea msichana huyo.
Wanganiletea huyo nasi ndio hata huyo nasi anieleze wakati Beryl alianza kugonjeka ilikuwa hivi na hivi na nimemsaidia hivi na hivi. Huyo nasi sijamuona hata kwa macho yangu mpaka wasai.
Kuclaim hiyo story, tukaambiwa ai, ile mtoto anaitwa Beryl, nafikiri kesi yake iliisha. Sasa tukakuwa shock, tukashangaa iliishaje? Yaani mtoto yangu amekuwa ile shamba inamalizana kwa ati hiyo kesi iliisha.
Naomba bodi ingine ichunguze department ingine, kwa sababu tunaona polisi hatusaidii sana. Sasa kuna kitu polisi wanajaribu kuficha, kwa sababu hao ndio waliniambia hautaandika statement, wewe hauna uzito kwa hii kesi.
The police opened the file, the inquest file, compiled and forwarded the same to the ODPP as it's required for advice. And the ODPP on 10th of January this year, he advised the police to close the file for no further police action, as he did not find any evidence to charge the two, that is the school management, two from the school management on negligence. So the police closed the file, and the file is kept under our custody for safekeeping.